Tusikiliza ndani ya Bonatv, tupo na ABISAY Stefan. Nataka tusikie mawili matatu kuelekea dabi ya Kariakoo inayopigwa hapo kesho majira saa 11 jioni. Anko ABISAY, kwema kabisa.
Niko vizuri.
Tupo vizuri.
Yeah.
Nataka tuanzie hapa. Pamekuwa na nadharia Simba akiwa mbovu au Yanga akiwa mbovu, basi yule mbovu anaenda kushinda. Kesho tunaenda kwenye dabi ya Kariakoo saa 11 jioni. Hebu iweke vizuri nadharia.
Kwa miaka hivi karibuni imeonekana kama ina make sense hiyo dhana, kwa sababu Yanga inapokuwa kwenye mbio za ubingwa, style ya kucheza ikiwa nzuri, timu iko bora, haipati matokeo mazuri kwa Simba kwenye michezo ya mfululizo. Na vivyo hivyo kwa Simba naye akiwa vizuri anakuwa na alistruggle kwa Yanga. Kwa hiyo ukirudi kwenye takwimu unaona kama mwaka 2012 mechi ilisha sare bao 3. Simba walikuwa dhoofu bila hali. Walifungwa 3-0 kipindi cha kwanza, wakasawazisha bao 3 Simba, mechi kamalizika hivyo. Lakini kwenye miaka 6 hivi karibuni kuna misimu minne Simba amekuwa bingwa. Amestruggle sana kuifunga Yanga. Ushindi wake ukiondoa hii ya msimu uliopita 2-0 ilikuwa mwaka 2019 goli la Meddie Kagere. From there walikuwa na struggle. Mechi hiyo walishinda 1-0, inayofuata ilitoka sare bila kufungana, inayofuata tena sare bila kufungana, Simba akiwa bora. Iliyofuata tena ilikuwa sare bao 1, ikaja sare, wakapoteza Simba kwa Yanga goli la Morrison, free kick ile, wakaja wakapoteza 2021 kwa goli la Mauya. Mzunguko wa pili kuna mechi walitoka sare bao 2 ambao Yanga walitanguliwa goli 2 wakasawazisha. Kwa hiyo hiyo nadharia ukiangalia hizo takwimu za hivi karibuni ndio maana watu wanasema hivyo. Yeah.
Tukirudi sasa katika mchezo wenyewe kwa ujumla, tutazamia mchezo namna gani siku ya kesho?
Ni mechi ngumu sana kwa timu zote of course. Nikiangalia sana hoja ya Simba kwamba msimu wake ndani ya wiki mbili hizi utaamuliwa. Tumeona kwenye kombe la FA ametolewa, Klabu Bingwa Afrika ametolewa. Kwa hiyo yeye anadhani nafasi aliyokuwa nayo ni ya ligi kuu. Anaipataje? Kupata matokeo mazuri dhidi ya mtani wake. Hiyo sababu ya kwanza, mechi inafanya kuwa ngumu. Lakini kwa sababu hiyo hiyo itaifanya kuwa ngumu kwa Yanga ambaye tayari anafahamu sasa hivi ameshampita Simba alama 9. Ikitokea amepata ushindi ataongeza gap na atajiweka mazingira mazuri. Kwa hiyo hoja ya kwanza ni hoja ya msimamo. Lakini hoja ya pili inakuja, hii ni dabi. Dabi ni mechi ambayo kila mtu anataka heshima ya kumfunga mwenzake. Tumeona baada ya Simba kufungwa bao 5, Yanga walikuwa comfortable na walipata raha sana mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo na Simba naye anataka kuona anamstop vipi Yanga, hata ikitokea na kuwa bingwa, lakini yeye ameweza kumstop kwa kulinda ile heshima ya utani. Na hii inakuwaga inawapa morali ya ziada kupambana. Ndio maana unakuta timu ambayo iko dhaifu kati ya hizi mbili, mmoja anapambana kuliko uwezo wa kawaida kupunguza ukali wa mwenzake, lakini kutaka kupata matokeo. Na yule ambaye anakuwa vizuri ana struggle kwa sababu anakuwa na confidence sana kwamba okay, on paper namuona mpinzani wangu yuko weak, kwa ubora nilionao nikienda naweza nikamfunga. Lakini uwanjani watu wanaenda kubadilika. Huyu alikuwa weak, anapambana zaidi, anamshangaza ambaye yuko very strong. Anakuja kushtuka kwenye game, mechi inakuwa tofauti. Ana panic, baadaye tunashangaa labda sare au mmoja amefungwa. Kwa hiyo naitazama mechi ya Jumamosi pia itakuwa na hizo element kwa sababu Simba yuko vibaya sana kwenye matokeo. Mechi 5 za mwisho za ligi nadhani ameshinda 1. Yanga yeye ameshinda 2. Amini kwenye mechi 5 za michuano yote kashinda 1, nadhani Yanga ameshinda 2. Kwa hiyo fomu yake haiko vizuri sana Simba kusema kweli. Kwa hiyo na hoja ya tatu, kile kitendo cha Yanga kumfunga Simba 5 kinaongeza ugumu wa game kwa sababu Simba anajua asipokuwa makini basi either hata zinaweza zisifike 5 ila huenda atapoteza mchezo. Yeye anajua asipokuwa makini kutokana na quality ambayo Yanga anayo. Na Yanga anajua kwamba kuna raha ya ziada kumfunga mtani. Kwa hiyo ile hoja ya goli 5 ni sababu ya tatu ambayo inaongeza ugumu wa mchezo. Kwa hiyo nadhani hizo sababu tatu zitafanya hii game kuwa ngumu. Hoja ya msimamo, matokeo itamnufaisha kila mmoja. Simba akipunguza 9 zikawa 6, anajua okay, mechi mbili at least unaweza kufikiria ubingwa wa kimahesabu ya kawaida. Lakini anajua kabisa kwamba nilipigwa 5, nisipokuwa makini nitafungwa tena. Lakini anajua hii ni dabi, anahitaji kupambana. Kila mtu anajua hivyo. Kwa hiyo nadhani hizo sababu tatu zitafanya mchezo kuwa mgumu. Lakini ya nne ambayo naiona ni quality ambazo hizi timu zinazo. Kwa mfano ukiangalia Yanga kwenye kucheza dhidi ya Simba, moja ya sababu waliwafanya wafunge 5 ilikuwa kuna sababu ya Simba kutokuheshimu ubora wa Yanga. Alifungua sana mechi, hakuwapa homework viungo wa Yanga ambao walikuwa na Wana boss sana kwenye ile game. Coach Miguel Gamondi alitengeneza ile midfield overload, kwa maana ya kwamba unajaza viungo wengi eneo moja, kumvuta mpinzani kwenye hilo eneo, na mkiwa karibu mna faida ya kupigana pasi fupi na mnaweza kutoka kwenye eneo tight. Alifanya hivyo alipokuwa na Ucho, Stefan Aziz, Pacome pamoja na Max. Hawa wanne walikuwa wanacheza kwenye ile 18 ya Simba na katikati ya uwanja. Wanakaa hapo katikati. Ilikuwa ngumu sana kwa Simba holding midfield wao wawili versus watu wanne. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anajaribu kwenda kustop, ilikuwa ngumu. Kwa hiyo Yanga alikuwa na dominate pale. Kuna muda Simba walistuka, walijaa, Yanga akaamua kutoka pembeni. Na unaona mfano goli la kwanza la cross la kichwa la Musonda, kuna goli alifunga Max Nzengeli ambaye siku alifunga goli mbili. Counter attacking football kwenye transitions ambazo zimetokana na movement za midfield kuwa wengi na kubadilishana mpira bila Simba kuweza kustop, wakaenda kufunga zile goli. Ukiondoa magoli mengine ambayo ya counter attack pamoja na ile ya penalty. Kwa hiyo nadhani hiyo Simba wanaijua. Kwa hiyo watafanya nini kustop? Tusubiri tuone, kwa sababu Yanga amekuwa na quality sana kwenye hayo maeneo. Wanaficha mpira, wanapigana kwa ukaribu, inakuwa ngumu kupoteza. Then wanaweza kufanya pasi moja tu wakafika kwa adui ambaye Simba sasa hivi ana ile eneo liko wazi. Udhaifu wa Simba eneo lingine ni kwenye ile kulinda ile back four yao. Mchezo wa Simba ni lazima Shomari aende kwa sababu ana speed hiyo na ana cross sana kwa ajili ya timu. No wonder ana assist almost 4 kwenye ligi yao, kwenye timu yao pamoja na Mohamed Hussein. Kwa hiyo wanawatumia sana kwenda kuongeza namba za wachezaji. Matokeo wanabaki mabeki wawili. Kiungo holding midfield anatakiwa abaki ambaye ni Baba Kasar, ambaye yeye ni mzito, hawezi kukava eneo kubwa kwa haraka na kustop zile counter attacking ambazo zinaanza kwa adui au zile transitions. Kwa hiyo kwa sababu hiyo watu wanamuweza kumultiply akiwa peke yake. Akicheza ngoma ana sifa hiyo hiyo, pia naye ni mzito, anajaribu kuwa haraka anashindwa. Akicheza kanuti anakuwa kwenye eneo la kuongeza mtu. Kwa hiyo kurudi kwenye zone inakuwa ngumu kwa sababu Yanga wanakuwa wengi hapo. Kwa hiyo hiki kitendo kikiendelea, Simba watashindwa kuwa stop Yanga. Na ubora wa Simba ambao nauona huko kubwa sana ni kwenye set piece ambazo mara nyingi ni kona. Na ukitizama mechi ambayo walishinda 2-0, walimfunga Yanga goli moja la kona. Alifunga Enoch Inonga pumping header ile. Alipiga Saidi. Lakini ukitazama hata mechi ya tano, goli la Simba moja alifunga Kibu kwa kichwa. Cross ilipigwa tena kwenye eneo lile. Kwa hiyo na hii imekuja Benchika ameiongeza kwa sababu Simba ikipata kona au set piece wana act tofauti. Kuna time walikuwa wanajia kwenye goli makusudi kumzingira kipa, alafu wanatoka kwenye position, mpira watu wanauania. Alafu kuna muda hawaingii kwenye box, wanakaa nje kidogo, mtu akidondosha cross wanavamia. Lengo ni kunufaika na zile set play ili waweze, naona imekuwa inawalipa. Wamekuwa hatari sana kwenye mipira. Na Yanga wamekuwa na weakness kwenye hilo eneo kwa sababu ni ngumu wakati mwingine kumkaba mtu anayevamia box. Kwa hiyo nadhani kwenye eneo kubwa kuliko lote ambayo Simba ni bora zaidi so far ni kwenye set piece. Na eneo kubwa ambalo Yanga ni bora zaidi kwenye ile transition. Wakipata mpira kwenye zone ya midfield wanaweza kupiga pasi moja tu wakafika kwenye box la mtu mwingine kwa kutumia speed hiyo transition ya counter attacking ambayo Stefan Aziz ana initiate vizuri kwa sababu anajua kuburuza mpira katikati ya mabeki au hata on top. Pasi yake na macho inamrahisishia mtu anaikimbia. Kwa hiyo nadhani hizo ndio sehemu mbili hatari ambazo nadhani mechi itakuwa hapo sana sana.
Shukrani sana.
Asante.